Haraka haraka nitaongea kidogo, niachie watu waongee. Mimi naitwa Nuru Okanga. Mimi nataka niambie Wakenya, Kenya mzima, mambo ya Kalonzo Musyoka. Saa zingine mtu akikufanyia mazuri, kuwa mtu wa kushukuru. Hiyo ni ukweli wa mambo. Tunajua Kalonzo 07 alikosea Raila na kila mtu akajua kweli baba Kalonzo amekosea baba. Na Kalonzo alikuwa kwa ballot, baba alikuwa kwa ballot. Kalonzo akawa namba 3 na baba akawa namba 2. Na kukuwa namba 2, baba alilazimishwa kuwa namba 2. Basi kama Kalonzo ni mubaya, kati ya Martha ya Kalonzo na Martha Karua, nani mubaya? Martha Karua ndiye alitoa macho akaambia Kibaki, ukiacha hii tutakuua, ukiacha hii tutakung'oa meno. Martha Karua huyo ndiye anaongea. Martha Karua amekuwa deputy wa Raila ama hajakuwa? Sasa amekuwa. So kati ya Martha Karua na Kalonzo, nani alikazia mwingine kiti? Si Martha Karua ndiye alinyima Raila uongozi. Mwenye akasema nitapiga Kibaki kofi. Wako KICC usiku, aliapiga Kibaki usiku saa 6. Nyinyi mnaona tu Kalonzo kwa sababu Kalonzo yeye pia alikuwa anajitafutia na akapita katikati yao, ana maneno na akaenda kuunda serikali.
Hiyo iko sawa kama
Sasa nyinyi kila wakati mnasema Kalonzo ni msaliti. Kalonzo ameacha kusimama mara tatu na si ati hana pesa.
15 years.
15 years.
Alijua hata sina
Bwana, ni sawa.
Amejua atashinda.
Kwani baba naye alikuwa na haki atashinda? Alikuwa 100% anaingia. Mr. Speaker, tukiongea tuongee ubaya wa mtu na tuongee uzuri ya mtu. Kalonzo ameacha kusimama mara tatu. Hiyo ni 15 years akisupport Raila Odinga. Ameacha utofauti yake kando. Na ukiangalia venye Wakamba wanapiga kura, wanaweka block. Block. Kalonzo bora aende huko aseme nimeona baba aendelee, nimembaka. Wakamba wanapiga block.
sababu ni wachache.
Si mambo, Wakamba wako na kura 1.2, 1.8 million.
Mbona Waluhya wasipige block?
Hiyo sio kura kidogo.
Mbona Waluhya?
Waluhya wako tuko na kura milioni 2 na tunapigana madoadoa. Wakamba wameshinda Waluhya kupiga kura.
Hapo kanga.
Wakamba wameshinda Waluhya kupiga kura.
Hata wametushinda, si Raila kupigia Raila.
Wanaweka block. Kalonzo ndio kinara Ukambani. Western hatuna kinara. Hatuna. Bwana, my friend, wewe unajua maana ya kinara? Ni kama Kisumu anaekanga block kwa sababu Raila amesema. Wanafuata Raila kwa sababu baba amesema. Kalonzo pia anafuatwa juu Kalonzo amesema. So mimi nasema kama Nuru Okanga, najua 2007 Kalonzo alikosea watu, lakini mimi siwezi chukua mzigo. Hata wengine wanapiga Kalonzo na hawakupiga kura 2007.
Hiyo ni kweli.
Hawakupiga, hamukuwa na ID, hamukuwa na hata mnajua kura inapigwa aje. Unakuja tu kupiga hapa Kalonzo. Tuheshimu Kalonzo kama kiongozi wa hii taifa. Tuheshimu, respect Kalonzo. Kalonzo tumheshimu. 2027 ndio hatutakuwa na option. Kalonzo ndio best kupeleka Ruto nyumbani.
Hivyo.
Kama si Kalonzo ni Babu Owino.
Hivyo.
Hakuna mwingine.
Hakuna.
Nani mwingine sema?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nani? So mimi nasema hivi, Kalonzo mimi namheshimu kama kinara wa Ukambani na kama kiongozi wa hii Western. Tukikuja hapa kuongea, tusipige Kalonzo sana, tumdhalalishe. Ni kiongozi na ako na watu nyuma yake.
Ni wetu. Wakamba wako wengi.
Venye tu baba ako na watu kutoka Nyanza, ndio venye pia Kalonzo ako na watu kutoka kule Ukambani. Tunapompiga hapa Wakamba wanasikia vibaya. Ni the same tu. The same tu venye watu wanapiganga hapa Raila. Naona pia nyinyi mnachangamuka, hamtaki kumpiga.
Na wanatoa macho. Na wanatoa
Ni kwa sababu mko wengi. Mko wengi hapa. Mna support Raila, mko wengi.
aenda piga
Mimi pia nikiwemo. Mimi siwezi kubali upige Raila. Na pia the same time siwezi kubali upige Kalonzo, tutapambana.
hata kama uko peke yako.
Hata kama niko peke yangu tutapambana. Pea Kalonzo respect. Na if you cannot respect Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa hii bunge, I'm going to deal with you.
You will pack your thing.
Mimi siwezi ruhusu Kalonzo achezewe kila wakati kila wakati. Kalonzo sio mtoto mwenye mnapiga piga mpira huku na huku. So mimi nakimalizia, tunaheshimu Raila Odinga kabisa, na nyinyi mnalaumu Kalonzo, mnalaumu Kalonzo. Hii maandamano yote Kalonzo amekuanga ndani, Mbadi hakukuwa hapo, na yeye anapiga mdomo kwa mida kama mumama. Saa hii wameona baba ameingia kwa serikali, wameweka hapo Makende na no, wako na nominated MP
Sema Joe.
wakina Joho kwani.
Yeah. Yes.
So mimi nataka niseme hivi, Baba Raila Odinga, tunakuheshimu. Ukienda kupewa masiezu kwa Ruto, tunajua uko huko mnafanya dialogue. Hii bunge ya Jacaranda, chukua CS mmoja, mimi sijasoma, chukua mwenye amesoma, ndio tutajua umeappreciate bunge la mwana. CS mmoja, mimi sijasoma, chukua mwenye amesoma, ndio tutajua umeappreciate bunge la mwananchi, kwa sababu hii bunge la mwananchi limekufa na Azimio, kufa na kupona. Ukituka, kama mimi mwenye sijasoma, chukua milioni 2 weka kwa akaunti yangu, nifanye biashara zangu.
Fanya naye biashara.
Hey, mimi sijasoma na siwezi pewa CS. Chukua milioni 2 tuma kwa akaunti yangu, niende nipige nayo biashara. 2027 nitajipanga na hiyo pesa. Omoji mwenye anasemanga amesoma, pea hicho moja huko town na fagie. Bwana wewe ngoja ngoja, sikia, mimi sijasomana na mtu, sikia, ngoja kwanza niambie Omoji. Omoji, mimi siyakudharau. Ukipewa choo moja usimamie town, wewe ni tajiri mbaya sana.
Mbaya sana.
Hiyo ni pesa. Kwani watu Omoji wana watu wamepewa choo town, wanaingizaga 20,000 kila siku.
Kwa deni. Tunataka choo moja baba.
Eh, si ndio?
Choo moja.
Mimi nakupatia kazi.
Kama Mundi hataki nataka.
Ukipewa choo moja
Hiyo choo.
ukuwe manager,
Mimi.
Mimi ndio sitaki pesa nipewe choo.
ukuwe manager, ukuwe manager, ukuwe manager.
Wewe kusumbua kwa nipewe choo mimi ndio. Mtu wa class 3 na mtu wa form 4 hapa kwa choo.
Sawa sawa, mimi nipewe mimi nipewe ah, mimi nipewe ah, sawa, mimi nipewe choo.
Mbafu wewe. Choo, pewa choo. Mimi nipewe choo. Mbafu wewe. Wewe rudi choo. Wewe pewe 2 million mimi nipewe choo. Mimi nikae kwa choo.
Ni wewe upewe 2 milioni, mimi nikae kwa choo.
Sasa mimi nasema hivi, mimi Raila usinipee pesa, chukua hiyo milioni 2 pee Omoji.
Mpe choo. Ya, mimi
Choo pale town.
wewe choo bwana.
So mimi nasema hivi,
Choo. Umekubali kwa milioni ngapi?
baba, mimi nakuheshimu.
2 million 200 200 200.
2 milioni. Ah, wewe peleka huko ujinga. So mimi nataka kumalizia kwa kusema baba, tunakupenda na hii bunge la mwananchi, kumbuka bunge zote za mwananchi Kenya mzima. Saa hii wewe ndio una control State House. Ruto hana power.
Naenda kukojoa State House hata mimi raundi hii.
Wewe hauna kitu ya kukojoa.
Nitakukojoa State House.
So mimi nasema hivi baba, saa hii wewe ndio uko State House na una control huko. Mimi kwa maoni yangu ya hapa Jacaranda, mimi kama Nuru Okanga, ukini.